Hey dears, it's again Malkia and karibu sana Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza kwa mahali hapa, karibu sana, ninakupenda na tafadhali usisahau kusubscribe uendelee kuwa mwanafamilia Malkia Foods. Kama ni mara yako nyingine unarudi, ninakupenda sana na asante kwa kuwa sehemu hii. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza donuts nzuri, fluffy, laini na tamu sana. Na kwenye mahitaji yetu tuna unga wa ngano, sukari, mayai mawili, chumvi, hamira pamoja na maziwa fresh. Nitakuonyesha vipimo kadri tunavyoendelea. Hapa kwenye bakuli langu la kukandia nitaanza kwa kuweka maziwa ya vuguvugu ml 280 ama kikombe kimoja na robo. Alafu nitaweka hamira pakti moja ama gramu 11. Kisha nitachanganya vizuri sana kabisa, nihakikishe imechanganyikana. Maziwa niliyotumia ni ya vuguvugu, yasiyo ya baridi wala ya moto, ni ya vuguvugu, joto la mbali kabisa. Kisha nitaweka sukari gramu 80 sore ama robo kikombe, alafu nitaweka chumvi kijiko kimoja cha chai na nitachanganya tena vizuri kabisa. Sasa baada ya hapo nitapasulia yale mayai mawili, alafu na yenyewe nitachanganya vizuri. Mayai yanatusaidia kutupa pia donuts laini, yanaendelea kufanya zile donuts zinakuwa laini sana. Kama upendelei mayai unaweza ukaskip hiyo sehemu, ni sawa pia, haina shida kabisa. Kisha sasa tutaweka unga wetu wa ngano ambao ni gramu 700, na kisha siku zote kabla ya kutumia unga wa ngano umechekecha vizuri kuupa hewa na kuondoa takataka ama uchafu wa aina yoyote. Tutachanganya kama hivi na baada ya hapo tutaanza kukanda mpaka donge letu liwe laini kiasi. Kwa hiyo hapa tutakanda kidogo kama mpaka iwe kama hivi, unaona sijakanda sana. Alafu nitatumia kitambaa safi na kufunika mchanganyiko wetu kwa dakika 10, na baada ya dakika 10 utaona tayari donge langu limelainika kama unavyoona, tofauti na mwanzo. Ukivuta hivi unaona limelainika vizuri, na sasa tutaanza kukanda vizuri, lakini hapa mimi nachanganya kidogo ili kusambaza. Alafu nitaweka bata kijiko kimoja cha chakula hivyo, kisha nitaanza kukanda kama unavyoniona. Sasa raha ya kupata donuts nzuri na laini ni vizuri ukakanda vizuri kabisa, kanda kanda kanda. Mimi nimekanda kiasi dakika 9 mpaka 10, unaweza ukaenda zisizidi 10, 11 inatosha. Kwa hiyo tutakanda kama unavyoona, na unaona unga wangu sio mzito, ni unga mlaini. Na ukiwa na hiyo rubber scraper kama hivyo ninavyofanya, inakuwa ni rahisi zaidi kukusanya unga wako. Kama hivyo, na kukanda tena na kukanda tena. Hakikisha unakanda tu, usiwe mvivu, unakanda vizuri kiasi dakika 10, na mwishoni utaona itakuwa laini kama hapa. Kama hivi unajua donge lako laini linapendeza, utarudisha kwenye ile bakuli yetu ambayo tulikuwa tumeweka mwanzo, na tutafunika, tutaacha lisaa lizima iumuke vizuri, idouble in size kama mara mbili ama mara tatu kama hapa. Sasa tutaondoa hewa. This is my favorite play favorite action ya kufanya wakati na kanda, huwa tunaona raha. Nitatoa kwenye bakuli langu kama hivyo, na siku zote uhakikishe pia umetoa unga wako hewa, usio unaubeba tu shashasha hivyo. Nitatumia hii hapa rubber scraper, unaweza ukatumia kisu ama pizza cutter na ukakata madonge kadri utakavyopendelea, lakini kwa madonge mazuri mimi nimekata kiasi 8 ama 9 hivi. Kwa hiyo nitaanza kuchukua donge moja na kulisukuma liwe round kama unavyoona hapo, na nitafanya hivyo kwa madonge yote mpaka nimalize. Actually this recipe nimewapa one of my best recipes, nikiamini naweza nikasaidia kila mtu anayetamani kutengeneza donuts, whether ni za kula nyumbani ama za biashara. This is the best recipe na I tell you utaenjoy, utafurahia na utanipa feedback. Ukishapanga hivyo, wewe funika tu kama dakika 5, na sasa tunaanza kutengeneza yale madonge yetu.
And mimi sitasukuma sana, nitachukua donge moja nitalilaza chini kama hivyo na mkono tu. Unaweza ukatumia mkono ama ukatumia huo msukumio ukasukumia na kisha ukatoboa katikati. Hapo ninatumia tu ile ring ndogo ya biscuit cutter, na ukishakata unaweka kwenye karatasi ya baking sheet. Baking sheet zinapatikana supermarkets ama maduka ya vifungashio. Utakata hivyo zote na kuweka hivyo. Kwa nini tunafanya kuweka kwenye baking sheet? Ni ili tusaidie wakati tunakaanga donuts zako zisiwe zinarendemka kwa kuzishika ama zikawa na alama za mikono. We want them to be soft. Tutaweka pembeni ziumuke tena kama dakika 20-25 and tutaweka mafuta yetu jikoni, tutaanza kuchoma. Sasa mafuta yako ya jikoni hakikisha sio mapole sana kwa sababu donuts zako zitaingia mafuta, ama sio makali sana kwa sababu zitababuka. Kwa hiyo una maintain moto wako katikati, yani usiwe mkali, usiwe mpole. Utapika upande mmoja bila kugeuza mpaka uone umekuwa brown, afu utaflip ama kugeuza kama mimi hivi. Na ukishageuza usianze kupitisha ule mwiko juu na chini, mwiko juu na chini, yani ile kama mandazi. Utaharibu huo mstari tunaotafuta mzuri mweupe hapo pembeni. So unachoweza kusaidia ni kutumia kijiti kugeuza, yani kusogeza hivyo, na kisha sufuria yako unayopikia donuts zako haujazi madonuts kama hapo, labda niweke 5, hazipati space na haziivi vizuri. Kwa hiyo unazipa space, unaweka kiwango kidogo kwa wakati mmoja. Tukimaliza round 1 tutaendelea na round 2. Unachotakiwa tu ni kuendelea ku maintain mafuta yasiwe makali, yasiwe mapole. See how beautiful they are. Yani they are so nice. Kila mtu aliulizia and bahati mbaya sana kila mgeni alikuwa anakuja nampa, baadaye nikaanza kudaiwa nyumbani. And our donuts are ready, kama unavyoona zinavutia sana, ni nzuri. Yani kwa nini mtu asinunue whether it's business, na kwa nini mtu asiombe tena kama ni nyumbani. Tutagarnish na icing sugar na kutumia chekecheo kama hivi ili kuleta that beautiful look and a unique look kama hivyo unavyoona. And baada ya hapo utaenjoy donuts zako. Let's see jinsi zilivyo soft and fluffy kwa ndani. Unaona ni kavu, hazina mafuta, lakini laini laini ajabu kusimulia. Ninatumaini utaenjoy, utafurahia. Tafadhali usisahau kumwambia rafiki yako we have a YouTube channel. Come and watch this or enjoy nyumbani, nipe feedback, uliza swali lolote nitakujibu. Bye dears.